Kesho yako ni jana ya Mungu, anakuelewa vizuri sana, lakini hapa katika njia yako ya maisha anakuwekea utaratibu. Ndipo tumewekewa amri 10 za Mungu, tumekwenda kanisani. Sasa leo kwa sababu umezaliwa jinsia hiyo, Mungu amekuwekea katika njia hiyo wito. Kama ni msichana, siku moja utaolewa. Kama ni mvulana, siku moja utaoa. Sasa ndiye akasema, walipomuuliza hao Mafarisayo, akawaambia, mtu hapa wameandika katika lugha ya Kiyahudi au katika mila na desturi za Kiyahudi, mtu kwa Wayahudi ni mwanaume. Mtu atawaacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe. Ngoja nizungumze juu ya kuacha. Nashukuru sana kwamba nyote nadhani mna wazazi. Leo hii kuacha ni lazima baba na mama wajifunze kukuacha, kukuruhusu kwamba William, mama, unajua mtoto wa kiume ni rafiki wa mama, lakini uelewe kumbe unachekelea eti kama yumo mundani mama aelewe. Leo achana na William. Sasa mkaribishe msichana mwingine, mtoto wa kike. Nimeambiwa kwamba huyu mama hana mtoto wa kike, sasa amekuja Faustina. Sasa tusimpe maneno makali makali wala kumsonga songa na maneno, mbona mrefu mno, mbona mweusi ti. Hayo si ya kwako. Amempenda William, amemleta nyumbani, na si kumpenda William bali mapenzi ya Mungu. Roho Mungu anasema kasichana kale unakaona au lisichana lile unaliona. Kwa hiyo anamleta nyumbani. Kwa hiyo pokeeni na yeye azaliwe pale. Kwa hiyo mama, hebu mpende mkamwana, na ukitaka kula vya mtoto wako wa kiume ambao umezoea kuvila vyote, akiweka ugumu Faustina kwamba haviendi kwa mama, havitakwenda, lakini mama ukamfanya urafiki huyu Faustina, kila kitu kitakuja, hata kama huyu bwana mkubwa William hakupendi au anakupiga chenga au ulimuumiza akiwa tumboni, kwa sababu akina mama wengi sana, sijui kama unajua historia yako wewe Bwana William, mama anapata ujauzito kwa sababu ya mazingira, anasema nitaitoa mimba, natoa mimba hii, au anaona aibu kutamka kwamba nina mimba, au anasema chochote kile kinyume na mwenye haki aliyeko tumboni. Zaburi ya 11 mstari wa 3, mwenye haki. Kumbe mtoto naye anasikia akiwa tumboni. Kwa hiyo ukimuumiza mtoto tumboni, mama, usimwone William hapa hata kukusalimia hakusalimii, hata chumvi hataki kununulia, lakini ukipiga bongo vizuri ukajua alipokuwa tumboni mwako ulisema nini, walikusemea nini. Kwa hiyo sasa hata wakati wa kukuacha, kwanza alishakuacha zamani. Kwa hiyo sasa anasema utawaacha baba. Hii ni rasmi rasmi sasa. Sasa usimhukumu mwenzako, mke wako, kwa sababu ya tabia ya mama. Lazima ujue kusamehe na kusahau. Umpende mama kwa sababu hutamtengeneza mama mwingine. Mama ndiye huyo huyo, awe mrefu kuliko wewe, awe mfupi, kiwete, unaweza ukachota mama mwingine. Kuna mwingine ameniambia kwamba mimi sina mama, na mama anamuona usoni, akasema mimi sina mama, mama huyu hanipendi. Kama angekuwa hakupendi, angekulisha sumu ya mamba ukiwa bado baby, ukafilia pale. Lakini leo na mpaka ndevu, hey, Tuambia kama mama hanipendi, wewe huyo ni shetani. Unanisikia? Lakini na mama nakuomba mruhusu William sasa, mke halisi amekuja, anaitwa Faustina. Hata kama huwezi kusema neno jina hilo, lakini ni Faustina amekuja. Sasa na Faustina, usitambe, wewe ni rafiki wa baba na kaka zako kama wapo. Uelewe kabisa kwamba upendo wako kwanza ulishaonyesha ulipotimiza miaka 15, unakimbia kimbia ndani ya nyumba, yaani mpaka unapotea. Nimeambia mtu jana amepotea juzi, ana miaka 15, msichana wana siku tatu wanamtafuta hamuoni, na yeye umri wake umefika wa kutaka kuwaacha wazazi, lakini uache kwa heshima. Ujiheshimu, uheshimu na kanisa, uheshimu Mungu aliyekuumba, na uheshimu wazazi wako, na uheshimu maisha yako, kwa sababu wewe si mali yako mwenyewe. Unanisikia Faustina? Na wale wa baba na mama wanaotaka kwenda huko usikokujua, wewe unadhani unakujua? Hapana. Lakini ukifika pale ndio utajua kwamba kumbe nimefika. Lakini nakutia moyo kwamba Mungu yuko pamoja nawe, atasimama na wewe. Wakusema maneno ya ajabu, wakisema yule akuja asitupie kelele, kasichana gani kale, lakini mwambie na ninyi mlikuwa akuja, ndio mimi nimekuja. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 18 na 19, watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Kwa hiyo mama na baba wawili, mpokeeni Faustina na mawifi. Bahati nzuri mawifi hawapo. Nimeshapata habari hawapo, lakini kuna mawifi wa kujifanya, huyu ni kaka yetu, wanakuambia vitu vya ajabu. Usikubali kuacha wazazi. Roho Mungu akutafakarishe, kwa sababu wewe unakwenda katika nyumba usiyoijua, ukoo usioujua, unakwenda na tumbo lako takatifu kuzaa uzao unapewa nani? Mungu kwa upya, unazaa utakatifu. Usiende ukasahau kwa sababu ya pesa na magari na vitu gani na nini na mwili ukakusukuma. Hapana, simama. Wewe ni mama kutoka wapi? Kutoka wapi? Mbinguni. Aliyekutuma ni yeye. Uzao wa tumbo lako uwe mtakatifu, na kama huyu bwana hujui tabia zake, hujamuelewa vizuri, lakini mtakapokaa pamoja ndio utajua kumbe ni wachawi hawa. Kubwa na matusi, wana hasira. Kumbe na wewe wakikukasirisha, kumbe wakukasirishi wewe Faustina, wanamtafuta nani? Mtoto tumboni. Sasa uvikatae kwa jina la Yesu. Hata ukagafilika ukafanya vitendo vya ajabu ajabu, ukimwomba mwenzako samahani, usisahau sasa sio wawili tena, tuko watatu. Nikauliza swali moja kwenye kanisa moja hapa karibuni hapa, akasema, mchungaji, ninyi mnapokwenda kufunga ndoa, nilimkera sana huyo mtu. Mnapokwenda kufungisha ndoa, unakuta msichana ana mimba. Sasa na kama mtoto tumboni anasikia, mnafunga ndoa ya watu wawili au mbona msemi mie? Akiwa ni mtoto wa kike ni rafiki wa baba, baba akitembea naye mtamlaumu baada ya kuzaliwa. Akaja mtoto wa kiume hapa, mnakuja kuwapa agano takatifu, na yeye anakusikia tumboni, akatembea na baba yako, mtamlaumu? Ni laana inapoanza.
Sasa jitunze, wavulana wasichana, uingie katika ndoa takatifu, katika utakatifu, na popote panapoandikwa takatifu, shetani yuko pale. Lakini mama umepewa uweza, the almighty power wa kumponda kichwa shetani. Kwa hiyo usimame, usimame mama, unakwenda kujenga utakatifu katika nyumba usiyoijua, lakini wewe ni wakala wa Mungu. Simama. Unanisikia Faustina? Pasitokee chochote kinasema mimi naondoka. Mama yako hakuondoka kwa baba yako, hata kama waliachana, achana nao. Wewe unaye Yesu, simama. Wewe ni mama sasa. Chochote ulichokosea na mtoto wako akiwa tumboni, omba msamaha, shika tumbo lako, sema nakusikia. Hivi ninavyozungumza ananisikia kama yupo, lakini naweka kwenye damu yako. Kwa hiyo Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. William, tutoe watoto watakatifu wanaopenda Mungu. Mengi yatabadilika hapa napozungumza, unaweza mimi sijui haya.